Isho na wewe ndio umeanza kusema mambo na bangi, ambapo bangi si ati ni kusema ni uongo. Bangi inavutwa sana hapa Kenya na tunaona hiyo bangi ni economy ya Kenya, lakini hailipii tax. So tunaomba serikali kama ni kurelease hii sheria watu wavute hadharani, warelease, kwa sababu hata wenye wanavuta na wenye wanavutanga wanasemanga hii kitu ukivuta, by the way, kwa kizungu wanasemanga grass is a humble.
Yeah.
Na kama grass is a humble ni kuonyeshana hii kitu ikienda pale kwa laboratory ifanyiwe mambo 1 2 3 inaweza saidia Mkenya mahali fulani. Tumeona hizo nchi zimeendelea kina South Africa, huko America kuna mahali hapa kuna kuaga na kuna time inafikaga ya 420.
Na Uganda imeendelea.
A national day.
Kuvuta kiraiko, kuvuta kiraiko. So tunasema hivi.
National Bangi Day.
Yeah, inaitangwa 420. Na, so na ukivuta ile kitu we uanga unaweza kuconnect na ancestors, mababu, unakuwa uko recognized kwao. So ile kitu watu watafanya wasivute hadi mbegu. Mbegu tunasema zipelekwe pale kwa Hapana, ziangaliwe kwa laboratory zinaweza saidia kitu ingine gani,
Zikapandwe.
Sisi yangu itaenda dawa.
kwa sababu si kusema bangi haiuzwi, bangi inauzwa na ukishavuta ile kitu inakupea hadi psych. Wakisema sasa, sio mimi nasema, mimi nachukuanga maoni wavutaji, na si kuvuta wanavuta, ni kuchoma wanachomanga, wanasaidia serikali kumaliza bangi kwake, sababu iko illegal.
Hadi unasikia mavutaji.
Na hiyo ni sauti ya ground.
Hiyo ni sauti ya ground. So tunaomba serikali irelease sheria na bangi, sababu bangi inauzwa hadharani na vijana wanavuta bangi, hata sio vijana tu, nimeona hadi wamama wako na watoto wana smoke, wanataka pia wao kuconnect na mababu wasikie ground inasema aje.
Hata kwa familia, sasa.
So tunawaambia bangi ikuje ireleasiwe, watu wavute kuvuta, lakini wasivute nini mbegu. Ukivuta mbegu itakuwa ni makosa.
Na pia waambia inasaidia pia.